Na mtazamaji, waziri wa usalama Kithure Kindiki ameahidi kuzipa kampuni za usagaji kahawa usalama ili kuzuia wizi wa bidhaa hiyo muhimu. Kindiki akiwa katika kaunti ya Nyeri Jumapili amesema kuwa askari polisi watatumwa katika kila kampuni ya kahawa kama njia ya kuhakikisha usalama wa zao hilo muhimu. Hii inafuatia rai za mara kwa mara kutoka wakulima na viongozi wa eneo la Mlima Kenya kuwa wamekuwa wakilalamikia wizi wa kahawa mashambani na hata katika kampuni za kusaga bidhaa hiyo ili kuzuia kuwapeleka hasara. Hivi karibuni wabunge wanaoshughulikia masuala ya kilimo cha kahawa nchini wakiongozwa na mwenyekiti wa kundi hilo la wabunge Gathoni Wamuchomba walitaka kikosi maalum cha polisi kubuniwa ili kukabiliana na wizi wa kahawa sawia na kikosi cha polisi kinachokabiliana na wizi wa mifugo. Na basi mbunge huyo wa Githunguri vilevile aliitaka serikali kutumia shilingi bilioni 2.5 zilizosalia kwenye hazina ya kahawa kununua kahawa iliyohifadhiwa kwenye maghala.
Kuna shida hapa ya wizi wa kahawa, na hiyo shida iko katika sehemu nyingi ambazo kahawa inakuzwa. And we have decided that we will provide police protection to all coffee factories to make sure that we stop this crime against our people, where their wealth, their property, and their sweat is being stolen by unscrupulous people who wants to benefit and to reap where they have not sown.